O Lord.
Asante kwa uaminifu.
Thank you for the forgiveness of our sins.
Asante kwa msamaha.
Lion of the tribe of Judah, you are the Rock of Ages.
Simba wa kabila la Yuda, wewe ni mwamba
You are the Lion of the tribe of Judah.
wewe ni simba wa kabila la Yuda.
Father, we honor you.
Tunakuabudu, tunakuinua, tunakuinua, tunakupa sifa.
Father, we bless you. Father, we uplift you. We give you praise, O Lord. There is no one who is like you, Jehovah.
Hakuna aliye kama wewe.
Baba, twakupa sifa.
Yes, Lord.
Thank you, Holy Spirit. Ningependa ukainue mkono wako tu mbele za Bwana. Inua moyo wako tu mbele za Bwana asubuhi ya leo.
Yeah.
Wewe ni Mungu.
Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu.
Inua mkono wako tu mbele zake.
Hallelujah.
Inua moyo wako mbele zake.
Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu.
Oh, wewe ni Mungu.
Amen.
Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen.
Hallelujah.
Oh, unatawala.
Hallelujah. Unatawala.
Amen. Hallelujah. Oh, tunakupenda.
Amen.
Hallelujah. Tunakupenda.
Amen. Hallelujah.
Pokea sifa.
Mioyo yetu.
Amen. Hallelujah. Pokea sifa. Amen. Hallelujah. Oh, wewe ni mfalme. Amen. Hallelujah. Wewe ni mfalme. Amen.
Hallelujah.
Baba unatawala.
Yeah.
Amen. Hallelujah. Unatawala. Amen.
Hallelujah.
Oh, twakuabudu. Amen. Hallelujah. Twakuabudu.
Amen. Hallelujah.
Oh, twakuinua.
Amen. Hallelujah.
Twakuinua.
Amen. Hallelujah.
Oh, tunakupenda.
Amen. Hallelujah. Tunakupenda. Amen. Hallelujah.
Pokea sifa.
Amen. Hallelujah.
Pokea sifa. Amen. Hallelujah. Utukufu na heshima ni wako peke yako, mfalme wa Israeli. Baba, tutangaza kusema hakuna mwingine aliye kama wewe. Hakujawahi kuwa na hakutawahi tokea mwingine aliye na uwezo kama wako. Ndiposa Bwana tunakuinua na kukuabudu asubuhi ya leo. Baba, tunainama chini ya kiti chako cha rehema. Mfalme, tukihitaji rehema na msamaha wa dhambi na makosa. Baba, tukikuinua duniani Mfalme. Baba, tukikutukuza duniani. Baba, tukisema hakuna mwingine aliye na uwezo kama wako. Baba wa mbingu, tunasema uinuliwe. Asante Bwana kwa neema hiyo ambayo Bwana umeachilia miongoni mwetu. Asante Bwana kwa msamaha wa dhambi. Asante Bwana kwa nguvu za kufika mahali hapa. Asante Bwana kwa neema uliyoachilia. Bwana, tunasema uhimidiwe. Baba, ni asante kwa ajili ya kongamano hili. Baba, nimekataa kuonekana kama mwanadamu. Jehova, shuka na ukahudumie mioyo yetu. Baba, shuka na ukahudumie na mawazo yetu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Nainuka kinyume na kila Katika anga yetu, katika nchi kavu, kila mapepo ya anga, kila mapepo ya baharini, kila mapepo ya baharini, mahali ambapo mnaweza kuwa mmejishikilia, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninawaachilia na kuangusha. Hamna uwezo katika ibada hii, hamna uwezo ya kuteka watoto wa Mungu. Achilia watoto wa Mungu, achilia mawazo yao, achilia kazi zao, achilia maisha yao, in the mighty name of Jesus. Mahali ambapo mnaweza kuwa mmejificha kwa ajili ya usingizi katika ibada, na achilia moto kona zote, Holy Ghost fire in the mighty name of Jesus. Mahali nguvu za giza zinaweza kuwa, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, naachilia masumbuko, Baba, naachilia masumbuko, naachilia masumbuko katika kazi zao, katika ndoa zao, katika imani yao. Achilia maisha ya waamini, achilia maisha ya watoto wa Mungu, waachilie wakamwabudu Bwana, waachilie wakamwabudu Bwana in the mighty name of Jesus. Ninateka nyara kila jicho ambalo linaweza kuwa likitutazama likiwa na nia mbaya in the mighty name of Jesus. I paralyze all the plans of the enemy. I paralyze all the plans of the enemy. I terminate all the plans of the enemy. Holy Ghost fire. Kila maagano yashike moto, kila maagano yashike moto. Wherever you are in the name of Jesus. Naangusha ngome zako, naangusha ufalme wako. You are powerless this morning. You are powerless this morning in the mighty name of Jesus. Father, I speak thy blessings. Father, I speak thy redemption. Father, I speak thy deliverance. May you strengthen thy people, Lord. May you strengthen them, O Lord. In Jesus' name we pray.
Amen.
Shangilia Bwana wa mabwana. Sidhani kama haya makofi yanatosha. Simba wa kabila la Yuda, jina lake ni Bwana wa majeshi. Anapoguruma kila mambo yanakuwa sawa, anapoinuka kila falme zinamuinamia. Mshangilie Bwana wa majeshi, ameshinda wafalme wa dunia, ameshinda viongozi wa dunia. Nani aliye kama yeye? Anaposema ndio, hakuna wezaye na kupinga. Anapokuinua, hakuna wezaye na kushusha. Anapokubariki, hakuna wezaye na kukataa. Shangilia Bwana wa mabwana, sifa zote ni zake, utukufu na heshima ni wake, mamlaka yote ni yake. Jina la Bwana Yesu liinuliwe. Nani kama yeye aliyetembea juu ya bahari? Nani kama yeye aliyetengeneza njia katikati ya bahari? Ni nani kama yeye aliyefufua wafu? Ni nani kama yeye aliyebadilisha maisha yangu? Jina la Bwana libarikiwe. Mapepo yapende yasipende, jina la Bwana litainuliwa. Magonjwa yapende yasipende, yatatoka katika mili, yatatoka katika ndoa. In the mighty name of Jesus. Hakuna aliye kama yeye. Jina lake ni jina lililo juu zaidi ya wakuu wa ulimwengu. Tazama vile wanavyojigamba, tazama vile wanavyojionyesha, lakini Bwana wetu Yesu Kristo alikuja kwa unyenyekevu, alikuja kwa unyenyekevu ili maisha yetu yaokolewe. Hallelujah. Praise be to the name of the Lord Jesus. Namtazama wakati aliambia Petro, nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu na milango ya kuzimu haitafaulu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kanisa la Bwana limeinuliwa Moyale.
Amen.
Natangaza milango ya kuzimu haitaliweza.
Amen.
Haijalishi ni nguvu za wapi.
Yes.
Jina la Bwana linainuliwa mahali hapa.
Yeah.
Wapende wasipende, Yesu ataabudiwa na Moyale itaokoka na maisha yetu yatabadilishwa.
Yes.
Praise be to the name of the Lord Jesus. Salimia aliye karibu nawe, mkaribishe katika ibada ya siku ya leo. Karibishe katika ibada. Mwambie Bwana anakupenda. Bwana anakupenda. Shangilia Kristo kwa makofi.
Thank you, Jesus.
Tuweze kuketi mbele ya uwepo wa Bwana tunaposikia yale Kristo ametuandalia asubuhi ya leo.
Amen.
Praise the name of the Lord Jesus. Mungu kwa ajili ya mgeni ambaye ametutembelea asubuhi ya leo.
Hapa ni kanisa la Gospel Outreach Church Moyale, na nia na malengo yetu ni kumhubiri Bwana Yesu popote duniani mpaka mwisho wa dahari. Nia na malengo yetu ni kueneza Injili katika vijiji ambavyo jina la Bwana halijatajwa. Bwana asifiwe sana. Tuko hapa sio kwa ajili ya jambo lingine ila kumuinua Bwana Yesu. Na nishukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Pastor Manase. Bwana akubariki sana kwa kushiriki pamoja nasi. Nashukuru Bwana kwa ajili ya wageni wote waliotutembelea. Mungu awabariki na aweze kuwatenda mambo mema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Salimia tena aliye karibu nawe, mwambie uko mahali panapostahili.
Uko mahali panapostahili.
Kwa sababu ni jina la Bwana peke yake tunainua. Bwana asifiwe sana. Na ninawakaribisha kwa moyo wa furaha, moyo wa amani, tukaweza kuinua jina la Bwana. Nashukuru Mungu kwa ajili ya ubatizo ambao ulifanyika siku ya tarehe 22. Niliweza kusahau kupeana card zisainiwe na bishop wetu, na tukaweza kutuma mtumishi wa Mungu Pastor Michael akapeleka hizo card na akazirudisha zikiwa zimesainiwa. Praise be to the name of the Lord Jesus.
Amen.
Kwa hivyo kabla nianze ibada, ningelipenda niwapatie certificate zenu za kuonyesha kweli mumebatizwa na mliweza kushiriki lile jambo kwa sababu ya utukufu wa jina la Bwana. Jina la Bwana liinuliwe. Ni wangapi wamefurahia jambo lile? Jina la Bwana lipewe sifa. Na mwisho wa ubatizo haujafika, bado tutaendelea kubatizana. Wale wangependa kumpokea Yesu, hatutaki hata mmoja abaki nje. Tungetamani sisi wote, kila mmoja aweze kuyatenda yale ambayo Bwana ameagiza na kuurithi ufalme wa mbinguni. Hallelujah. That is our joy. Sisi wote tuingie katika paradiso mpya. Bwana asifiwe. Sisi wote tujitenge na dhambi, tufuate Kristo na atakuwa mwema kwetu. Ningependa ninapokuwa nawaita tu mwashangilie kwa makofi, wachukue kwa upesi. Koleta kanini. Hey, kama unajua ulibatizwa kaa standby tafadhali. Bwana akubariki. Winfred Kagweria, makofi. Akifuatwa na Caroline Kendi, makofi. Akifuatwa na Alice Kananu, makofi. Akifuatwa na Evans Ochieng, makofi. Akifuatwa na Alice Muthoni, makofi. Doris Karambu, hajafika. Epi Bright Otieno, makofi. Sijasema uache, nimesema upunguze. Andan Uhuka, makofi. Viona Kendi Kabu, Viona Kendi. Vivian Duta, makofi yake. Kifuatwa na Jacqueline Mwende, makofi yake. Simoni. Jacob Kabu, makofi ya mzee wetu. Pamela Kathambi Getonga, makofi. Simuwashangilie Bwana, wamefanya uamuzi wa busara. Kifuatwa na Kezia Waitherero, makofi. Kifuatwa na Ruth Mutio Joseph, makofi. Akifuatwa na Sylvester Owino, makofi. Hivyo ndivyo kunaendanga. Simuona? Amekuja polepole, karibu ziende zote. Maria Jerry Wabogo, makofi. Kifuatwa na Kanyere Judith, makofi. John Maina Macharia, makofi. John Githinji Ndung'u, makofi. Hajafika. Christine Atieno Omondi, makofi. Bwana awabariki sana, awatende mambo mema. Praise be to the name of the Lord. Walifanya jambo la busara na ninamshukuru Mungu. Kabla niingie katika neno la Bwana, pia kuna Kikundi ambacho tumeinua cha intercessory. Na ningelipenda kama unahisi una huo mzigo wa kuombea kazi ya Mungu, ubaki baada ya ibada, na mtatumia hizi viti ziko pande hii. Ubaki pamoja na ndugu yetu Maina kama kiongozi, waonyeshe kwa mkono, ndiye kiongozi wa intercessory group, ili tuweze kuendelea kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru Bwana kwa ajili ya Jumapili iliyopita tuliweza kujifundisha kuhusu nini? Nani anaweza nikumbusha? Jumapili tulisoma kuhusu nini? Pande hii. Ngoja mchungaji, ngoja. Yes, Mama Muthomi. Amen. Shangilia tu kwa makofi kwa sababu wewe utajibu. Kuyatambua majira ya kutembelewa kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukajifundisha kwamba Kristo aliutazama mji wa Yerusalemu na akaweza kuulilia kwa sababu hawakutambua majira ya kutembelewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana GOC, ambia jirani yako chunga majira yako yasikupite.
Chunga majira yako yasikupite.
Tambua majira yako. Labda hiyo siku umesema uendi kanisani, ndio Mungu amepanga kuteremsha baraka zako.
Tambua majira yako.
Labda hiyo siku umesema ya kwamba umechoka kupanguza ama kufanya kazi ambayo umekuwa ukifanya, ndio Mungu amepanga kuachilia baraka zako. Chunga majira, tambua majira yako. Bwana asifiwe. Na hizi baraka tuzipate tukiwa nje, zinapatikana katika nyumba ya Bwana chini ya miguu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika tumeuona uaminifu wake, ametendea wengi, wana ushuhuda. Na ninaamini ya kwamba mchungaji, tutakuwa na siku ya ushuhuda katika kanisa hili. Tunashuhudianga kwa fellowship, na pia tunaweza teua huo muda kwa ajili ya ushuhuda, hata kama ni 1 hour ya testimonies. Praise the name of the Lord Jesus. Kuna wengi ambao Bwana ameendelea kuwatendea, ni kwa kuwa wameanza kutambua majira ya kutembelewa kwao. Praise the name of the Lord Jesus. Na siku ya leo Bwana alinisaidia tuweze kujifundisha kuhusu dealing with stubborn situation.
Amen.
Dealing with stubborn situations. Ama njia ya kupambana na vizuizi ambavyo ni visumbufu. Kuna mambo unaona katika maisha ni magumu sana, yanasumbua. Kama Mkristo utaweza kufanya nini? Ningependa kama unaandika tu, chukua hiyo, na uwe napenda sana wakati tunasoma neno la Bwana uwe na notebook na kalamu, uwe na Biblia ili tuweze kusoma kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Dealing with stubborn limitations. Praise the name of the Lord Jesus. Kuna mambo mengi tunayapitia kama wanadamu, kama Wakristo, yanakuwa ni stubborn. Lakini kama Mkristo tutafanyaje ili mambo kama yale yaweze kushughulikiwa na kusuluhika? Tutaketi tu, tutanyamaza tu, tutazunguka tukitangaza na kuambia watu? Kama Mkristo, what are you supposed to do? Kama Mkristo unastahili ufanye nini? Praise the name of the Lord Jesus. Kwa sawa? Asifiwe. Utafanyaje wakati hali kama hii itakupata? Hii hali ni ngumu. Hutawaelezea wazazi wako, hautawaambia majirani, hautaki rafiki wako ajue ni nini unachokipitia. Kama Mkristo asubuhi ya leo, utafanyaje ili hali hii ambayo inasumbua uweze kuishughulikia? Bwana Yesu asifiwe. Na ninapoendelea, ningependa unisaidie kushangilia wale wanatutazama wakiwa nyumbani. Washangilie kwa makofi na wakaribisha katika kanisa la Gospel Outreach Church Moyale. Ujisikie ukiwa huru tunapojifundisha kuhusu kupambana na hali sumbufu, dealing with stubborn limitations in the mighty name of Jesus. Washangilie kwa makofi. Praise be to the name of the Lord Jesus. Nilipokuwa napelekwa na Bwana kupitia neno hili, nilikuwa natazama maisha ya mwanadamu, ninaona kuna hali ambazo tunazipitia ambazo sio za kawaida, hali ambazo ukafunguka kwa mzazi wako, mwambie unapitia hali hii, lakini hali iko pale na hautarudi nyuma, na unatamani kuendelea kumtazama Bwana. Kama Mkristo, ni jambo gani unastahili ufanye ili jambo hili
Wote.
Tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao? 8. Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Jina la Bwana lipewe sifa. Kristo Yesu akawa na wanafunzi wake na akawapatia mfano, akawaambia imemwapasa kumuomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa akawapa hadithi ya kadhi mmoja aliyekuwa katika mji fulani. Biblia inasema ya kwamba mtu huyu hakuwa na moyo wa kumheshimu Mungu. Mtu huyu hakuwa na moyo wa kujali watu. Mtu huyu hakudhamini chochote pasipo maisha yake. Na katika mji ule Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mjane mmoja aliyekuwa akimwendeaendea. Sema akimwendeaendea. Praise be to the name of the Lord Jesus. Alikuwa akimwendaendea siku baada ya nyingine ili aweze kumsaidia kutetea haki zake kwa ajili ya majirani wake. Labda mama huyu alikuwa amedhulumiwa, labda shamba lake lilikuwa limechukuliwa, labda mali yake yalikuwa yamechukuliwa, lakini akawa siku baada ya nyingine hachoki kwenda kwa yule kadhi kumulilia na kumwambia kwamba ampe haki na majirani zake. Praise be to the name of the Lord Jesus. Hallelujah. Yule kadhi akaanza kuudhika katika moyo, akajua kwamba asipotendea huyu mama haki, huyu mama ataendelea kuja kwake siku baada ya nyingine. Na unajua ni nini alichokifanya? Praise be to the name of the Lord Jesus. Aliamua aweze kumpa haki yake ili asije akamsumbua tena. Bwana Yesu asifiwe. Na Kristo Yesu anauliza, na Baba yetu je, tunapomwendea usiku na mchana ataweza kutujibu maombi yetu? Praise be to the name of the Lord Jesus. Baba yetu je, tukimulilia saa baada ya nyingine ataweza kujibu na maombi yetu? Bwana asifiwe sana. Natangazia mtu aliyefinywa na jambo ambalo ameliona limekuwa stubborn situation, ya kwamba funga na uombe, ya kwamba nyenyekea miguuni mwa Bwana, msaada wako uko katika magoti. Bwana Yesu asifiwe. Natangazia mtu aliyelemewa na hali imemsukuma kona, kiwango hawezi akaambia hata mchungaji, kiwango hawezi akaambia majirani. Asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, hizo hali sumbufu Bwana akaweza kuziondoa. Hizo hali sumbufu Bwana Yesu akazishughulikie. Wherever they are in the mighty name of Jesus. Iwe ni magonjwa, Bwana akashughulikie. Iwe ni hali ya ndoa, Bwana akaishughulikie.
Yes.
Hiyo hali ambayo imekulemea, umeshindwa kuambia majirani wako, natangaza asubuhi ya leo kuna mmoja aliye na suluhisho.
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Anapoelezewa mashinda yetu, yeye ni Mungu ajibuye kwa moto.
Yes. Yes.
Praise be to the name of the Lord Jesus. Anayajibu maombi yetu tunapomuomba kwa roho na kweli, tunapoenda mbele zake kwa kufunga na kuomba, tunapojitolea kwa kazi zake, anasema ya kwamba niombeni pasipo kuchoka, nami Mungu nitawajibu.
Hallelujah. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord.
Praise be to the name of the Lord Jesus. Biblia inasema ya kwamba yule kadhi alitaka ajiokoe kuliko kuendaendewa siku baada ya nyingine. Na Kristo akauliza, na je, Baba yetu aliye mbinguni tunapomwendea kila saa, si atatutendea? Haleluya! Unapoendea jirani kila asubuhi kumwambia nisaidie na sukari, siku ya asubuhi ingine unaitisha majani, hiyo siku ingine unaitisha kahawa, hiyo siku ingine unaitisha sabuni. Wengi huenda wananunua wanakuletea, ndio.
Usiendaende kuomba. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Praise be to the name of the Lord Jesus.
Amen.
Na Baba yetu je, tunapomwendea kila saa tumwambie Bwana unastahili kuabudiwa, Bwana unastahili kutukuzwa. Hili jambo limekuwa mlima, lakini ninajua ya kwamba uko na suluhisho. Haleluya. Hili jambo limenishinda, lakini ninajua ya kwamba linalo suluhisho mikononi mwako. Jina la Bwana liinuliwe. Praise be to the name of the Lord Jesus. Mstari wa 7 unasema, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? 8 inasema hivi, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataitoa imani duniani? Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Daudi akasema, nilikuwa kijana na sasa mimi ni mzee, sijawahi ona mwenye haki wa Mungu ameachwa, wala watoto wake kuombaomba vyakula. Praise be to the name of the Lord Jesus. Ni nani huyo anayeitwa mwenye haki mbele za Bwana? Ni yule anayetenda haki, ni yule anayetenda mapenzi ya Bwana, ni yule anayekimbia siku baada ya nyingine kulilia Bwana. Biblia inasema ya kwamba mtu kama yule Bwana hawezi akamsahau. Jina la Bwana liinuliwe. Ni kwa kuwa Mungu wetu hana dustbin ya kupeleka maombi ya watakatifu. Bwana asifiwe sana. Waweza kuwa umeomba kwa muda mrefu, umeona kana kwamba Mungu amechelewa. Yaweza kuwa umemsubiria Bwana atende ule muujiza na umechelewa. Asubuhi ya leo nimekuja kusema nilikuwa kijana nami sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki wa Mungu ameachiliwa. Hata watu wenu wanapokukataa, Mungu hawezi akakukataa. Wazazi wanapokutenga, Kristo hawezi akakutenga. Ni kwa kuwa ana uwezo Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu. Haleluya. Anapofungua kitabu cha Kumbukumbu, ni lazima Bwana atakukumbuka. Anapofungua kitabu cha Kumbukumbu, ni lazima Bwana atakuona. Anapofungua kitabu cha Kumbukumbu, ni lazima mambo yako yatageuzwa. Daudi akasema, nilikuwa kijana nami sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki wa Mungu ameachwa, wala watoto wake kuomba vyakula. Haleluya! Jina la Bwana liinuliwe. Bwana Yesu itakuwa ni yeye peke yake aliye na aliyekupenda akiwa na upendo kwako, aliyekuzaa ana upendo na shida mwanadamu atachoka, lakini kuna mmoja ambaye anajibu kwa siri, anajibu kwa moto, anasema njooni kwangu wote mliolemewa na ugonjwa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Praise the name of the Lord. Katika jaribio lako, kile nimejifundisha katika imani, katika jaribio hili Mungu uruhusu sababu. Bwana asifiwe sana. Inaweza kuwa unateseka na hujui jambo hili Mungu anataka alitumia kuleta karibu na yeye. Hujui jambo hili limekuja ili wale wengine. Huwezi jua hali imekuja ili promotion yako. Bwana asifiwe. Na ya kwamba hiyo wakati unaruhusu kupitia moto. Bwana asifiwe sana. Katika moto Bwana atashuka katika mateso unayoyapitia, lazima atajidhihirisha. Only if you are faithful to God. Praise the name of the Lord. Maombi ambayo hujibiwa kwa upesi maombi ya mwenye haki kama manukato, bali maombi ya mwenye dhambi ni Bwana asifiwe. Unapomsimamia Bwana lazima atakushindania. Haleluya. Soma nami kitabu cha Kwanza mstari wa 13. First Corinthians 10:13.
Kitabu cha Wakorintho 10:3 Biblia inasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe uwezavyo, lakini pamoja na jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Haleluya. Biblia inasema ya kwamba jaribu hata ninyi isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye
Hata
kupita muwezavyo.
Bwana Yesu,
Praise be to the name of the Lord Jesus. Jaribu ambalo limenipata hiyo hali ambayo umeona
likakupata, ni kizuizi
kinasumbua katika
katika
unakuta kuna kizuizi unajua kuna kizuizi Bwana Yesu asifiwe.
kisumbufu, na kuna kizuizi.
Tunakuwa kuna sukuma na inasumbua pia.
Kuna hali
Biblia inasema ya kwamba
jaribu
isipokuwa iliyo kawaida ila Mungu ni mwaminifu ambaye
ya wanadamu, ambaye hatawaacha uwezavyo, lakini
kupita pamoja na jaribu atafanya na mlango kutokea ili muweze kustahimili.
wa kutokea
Bwana Yesu asifiwe sana. Ulize jirani yako hiyo hali
si
tu. Mwambie hiyo hali si ambie si kuna wengi walipitia, na si Bwana aliwapigania.
alipitia.
Praise be to the name of the Lord Jesus. Hakuna vile Mungu anaweza achilia jambo likutendekee mpendwa, ambalo anajua ya kwamba huna uwezo wa kustahimili. Praise the name of the Lord. Ni lazima jambo liachiliwe sababu utaweza kuwa uwezo wa kuweza na kulishinda. Praise the name of the Lord Jesus. Anasema hata pia tujaribiwe
Na uwezo wetu.
Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
Mambo mengi
Ili akishukishe daraja. Bwana Yesu asifiwe sana. Pitia moto moto na kwenda
kana kwamba Mungu amekuacha. Kumbe ile hali
alitaka.
Praise the name of the Lord Jesus. Na Bwana utukufu akiwa yeye peke yake hawezi akagawanyisha utukufu wake. Anapokutetea anatamani sana siku yake, anapokupigania mpendwa, anatamani peke yake na hawezi ambayo kurudi nyuma sana.
Anakurejesha. Jina la Bwana
Bwana ako na suluhisho. Soma nami katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, First Thessalonians chapter 5 verse 7. Leo muda wetu hauturuhusu, lakini tutakimbia. First Thessalonians
Kwanza. Biblia inasema ombeni.
Hallelujah. Praise the Lord Jesus.
Yes.
Kristo Yesu wakati alikuwa akihimiza ya kwamba ombe pasipo kukoma. Bwana asifiwe. Tuombe
Pasipo
tuombe pasipo kulemewa. Bwana asifiwe. Kama yule kazi
akichokeshwa na yule mwanamke, wapendwa, tuchoke
kwa nini wapendwa, ili kusema tuendelee
kuomba, tunashindwa na kuomba, endelea kuisha.
kuendelea Ninajua mlango
Kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuona ugonjwa unapitia, hali imekulemea.
naweza Bwana anatuambia tuombe
Pasipo
Tuko pamoja tu
Nionyesha mkono.
Na Bwana asifiwe. Bwana awabariki sana.
Bariki sana.
Ni lazima
Kuomba pasipo kukoma.
Praise the name of Jesus. Mhubiri wa asubuhi alikuwa ya kwamba hatuje ya Bwana ama kuangaliana. Sio saa zingine kuna tabia kwa lakini sisi wetu tumebarikiwa. Bwana asifiwe sana.
Sana.
Tutaingia tu kanisani
Ndani ya chinga
kutafuna kutafuna
kutafuna kutafuna, basi sijawa
sipate
nafasi
Praise the Lord. Kuna wengine
alikuja tu kuangalia nywele
nywele vile iko
wanajijua. Bwana
Jesus.
Lakini hapa yote
Katika Bwana kutafuta ya manguo, kutafuta fashion ya msimu ya juu, lakini Bwana anauliza,
Naye atusaidie. Bwana tusaidie. Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
Kwamba watu wengi hupotea kwa ajili ya kukosa hekima. Wewe ulienda pale kutafuta Mungu, lakini unakuta adui alikuongojea akakuweka roho ya kutazama macho. Hiyo siku hata ibada haiwezi ukasikia. Huyo shetani ashindwe. Sema ashindwe. Sema ashindwe. In the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe, asifiwe. Hata kumwambia Bwana atusaidie. Tunapoingia katika hekalu lake, tuyafikirie jambo lingine la kufanya. Sio kumwambia Bwana sifa sifa na utukufu. Kumwambia Bwana kwamba nimekuja nikuinue.
Nimekuja nikuinue.
Praise the name of the Lord. Wengi wengi wapendwa wangetamani kupiga. Kuna wengi wangetamani kuinua mikono tu, lakini mikono yao haiwezi kainuka. Ni kwa sababu ya magonjwa, ni kwa sababu ya kulemewa. Asubuhi ya leo ninaachilia neema ya maombezi katika GOC. Bwana akatufungue macho katika maombi. Tunapoingia katika hekalu hili, tukawe na mawazo ya kuyainua macho yetu mbinguni. Hapo ndipo Bwana atakuja kwa upesi kutusikiliza. Praise be to the name of the Lord Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Anasema ya kwamba anasikia maombi ya wenye haki. Naweza kujiuliza mwenye haki ni mtu aina gani? Yule ambaye ameweka mawazo yake yote kwa Bwana. Praise be to the name of the Lord Jesus. Yule ambaye ameingia mbele za Bwana na moyo uliovunjika na kubondeka. Jina la Bwana liinuliwe. Praise the name of the Lord Jesus. Yule ambaye amejitenga na dhambi zote na kusimama katika utakatifu na kutafuta Bwana. Mtu kama yule, Biblia inasema ya kwamba moyo kama huo sitaudharau. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tazama Mfalme Daudi, Biblia inasema ya kwamba ni mtu ambaye alifurahisha moyo wa Mungu. Ni kwa nini alifurahisha moyo wa Mungu? Ni kwa sababu ya unyenyekevu uliokuwa katika moyo wake. Ni kwa sababu ya wepesi wa kutubu uliokuwa katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa kuwa Daudi hakuangalia farasi nyingi alizokuwa nazo, hakuangalia mali nyingi alizokuwa nazo. Kile ambacho kilimfurahisha Daudi ni kubondeka na kuanguka miguuni mwa Bwana. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Biblia inasema moyo kama huu siwezi nikaudharau. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Usiniambie ya kwamba mpendwa, tutaenenda mbele za Bwana na kiburi aweze kutusikia. Hawezi kuwa nasi hata kama. Ama tuje hapa tuimbe, wacha niseme niimbe tu ndio fulani aone najua kuimba. Hizo nyimbo tu zitakuwa ni zako, si za kumwimbia Bwana. Itakuwa ni ka comedy unafanya. Lakini wakati unaenenda mbele za Bwana na moyo uliovunjika, na moyo wa kumwambia Bwana sijui, na moyo wa kumwambia Bwana siwezi, Bwana ni lazima atashuka na kuweza kukubariki. Jina la Bwana liinuliwe. Mungu hutembea na moyo uliovunjika. Mimi wakati kama huu tunaingia kwa matoleo. Tunatoa kwa sababu ya keyboard. Kama vile muonavyo keyboard yetu ni kidogo na tunatamani tuwe na keyboard nzuri zaidi. Praise be to the name of the Lord Jesus.
Amen.
Unakuta sasa hiyo Jumapili ndio ninaweza kusema wacha leo wanitambue. Ninavunja 50 50 50 50 nyingi ili niweze ni kuonyeshana natoa mara nyingi nionekane. Hiyo haiwezi kumfikia Bwana. Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord Jesus. Lakini wakati utakuwa na hiyo 50 moja tu na umwambie Bwana, tazama, nimeinua mbele zako, nimeenda katika hekalu kutoa, ni kwa sababu ya keyboard, na Bwana nimekuja ili Bwana ukanibariki. Hakika dhabihu kama ile itakubalika kwa haraka sana, kwa sababu imetoka katika moyo. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
Naweza shindwa mchungaji anasema nini? Sio mimi ninayesema. Bwana angependa unyenyekevu katika huduma zetu, katika mambo yetu, na kupitia unyenyekevu atatembea pamoja nasi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi kama yale Mungu atayasikia. Kwaya kama ile ikiwa na unyenyekevu, hata wanapoimba hapa Mungu atashuka na ahudumie watu. Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
Unyenyekevu, maombi ya watu ambao ni righteous, wameamua kujitenga kwa sababu ya Mungu ya wao. Ningependa tusome katika Samueli ninapomalizia, sitaki kuchukua muda mwingi. Kitabu cha First Samuel chapter 17 verse 37. First Samuel.
First Samuel, tuwape time ya kufungua. Kama umepata sema amen.
Amen.
Kama hujapata sema haleluya. Hujapata. Chapter 17 verse 37. First Samuel chapter 17 verse 37. Kama umepata sema amen.
Amen.
Yes, naomba tusomee.
Samueli wa kwanza 17:37. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Daudi wakati ule aliweza kusikia jina la Bwana Mungu wake likitukanwa. Aliweza kughadhabika katika moyo wake. Na akaenenda mbele ya Sauli akamwambia kwamba yeye anajihisi kwamba ana uwezo wa kupigana na lile jitu. Lakini ambacho kimenifurahisha na mtumishi wa Mungu Daudi ni kukumbuka yale Mungu alikuwa ametenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ile shida iliposimama mbele yake, Biblia inaniambia kwamba Daudi alikumbuka wakati ambapo aliweza kupigana na simba. Wacha nisome. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Jina la Bwana Yesu liinuliwe.
Amen.
Daudi alitambua matendo ya Bwana. Hilo ni jambo lingine ambalo litatusaidia kama Wakristo kuweza kustahimili na kupingana na the limitations ambazo ni stubborn katika maisha yetu. Hili jambo likikupata, ni vizuri ukumbuke lile Bwana alitenda jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri ukumbuke lile alitenda wakati ulikuwa mgonjwa. Ukumbuke lile alitenda wakati ulikuwa umefungiwa nyumba. Na hata hili lingine linaposimama, unajipa moyo katika Bwana kusema Mungu aliyenivukisha katika lile ana uwezo wa kunishindania kwa hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akasema ya kwamba Mungu aliyeniokoa kutoka kwa makucha ya simba ana uwezo wa kuniokoa kwa ajili ya Mfilisti huyu. Jina la Bwana liinuliwe. Natangaza asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba ni vyema ukumbuke yale mambo ambayo Mungu amekutendea. Praise the name of the Lord Jesus. Hata shida ikiwa ni ngumu kiasi gani, kumbuka wakati ule Bwana alikuponya ukiwa mgonjwa, na useme ya kwamba kama Bwana aliniponya, hata na hili Bwana ataniondolea. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Unapoona shida yako, praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
Wakati unatazama shida yako, tazama Mungu wako ana nguvu kuliko hiyo shida. Jina la Bwana liinuliwe. Tazama Mungu wako aliyekutendea lile, si unalikumbuka? Praise the name of the Lord Jesus. Ni wangapi wanalikumbuka? Mimi nalikumbuka langu. Hakuna jambo lipitia ngumu. Naomba kama unakumbuka hilo jambo nionyeshe kwa mkono. Praise the name of the Lord Jesus. Aliyekutetea kwa lile jambo, ni kwa nini asikutetee kwa hili jambo? Haleluya.
Amen.
Aliyekuepusha na magonjwa 2022, 2021, kwa nini asikutetee wakati umepatikana na shida 2022? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tangaza asubuhi ya leo, yeyote atakayetazama ukuu wa Mungu wake, mambo yatakuwa rahisi kwake. Haleluya.
Amen.
Yeyote atakayetazama yale mapito nilipitia yalikuwa magumu kuliko wakati huu, uangalie hiyo shida na uone kwamba hii shida sio kitu, ni kwa sababu Mungu wangu ana nguvu wa kunipigania hata na hili. Praise be to the name of the Lord Jesus.
Amen.
Ni kwa nini tusumbuke? Ni kwa nini tuone kana kwamba Mungu ametuachilia? Majaribu mengine yanakuja tu ili yaweze kujaribu imani yetu. Praise the name of the Lord Jesus. Kwa sababu kuna wengine wanapopitia shida wanasema na huo wokovu wacha ukae, wacha nirudi tu kwa dunia. Nakwambia kwamba utararuliwa. Biblia inasema adui anazunguka kama mbwa mwitu akijaribu atakayeweza kurarua. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Afadhali kukimbilia upande wa Bwana. Shida zinapoingia, kimbilia upande wa Bwana. Ambia jirani wako, matatizo yanapoinuka ni vyema kutorokea upande wa Bwana. Kwanza kwa Kikuyu inasemanga vizuri, ni vile sijui kuiweka. Nani atanisaidia kuiweka vizuri kwa Kikuyu? Bwana asifiwe.
Sijui anasema afadhali kuangukia upande wa Bwana. Hebu sema kwa sauti pia nasikia.
Kaba kogwa moko-inĩ ma Ngai.
Amen. Praise the name of the Lord Jesus. Sema kwa lugha yako pia. Sinaona Otieno hapa. Kwa lugha yako ni vyema kuangukia mkononi mwa Bwana. Hiyo sisikii, patie mic.
Wewe sema, sema, sema usikike.
Hiyo sisikii. Anza na Mama Ng'ang'a. Ni vyema kuangukia kwa mkono wa upande wa Bwana.
Kaba kogwa moko-inĩ ma Ngai.
Amen. Patia Otieno atuelezee.
Ber dwar lwet Nyasaye.
Amen. Patia Mama Melvin. Najua hapa Mungu ametubariki, tuko na kila lugha.
Kararan nemie kutafuta.
Hatujasikia.
Kararan nemie kutafuta.
Amen. Shangilia Bwana Yesu. Hakuna ingine hatujasikia ya Mama Viona.
Nobulayi khukwa mumikhono kya Wele.
Eric protocol. Eric protocol. Sikuwa nimekwambia. Haya Mama Viona.
Kaba mũgwanja nene cia Mũrungu.
Amen. Patia pastor tusikie Kikamba wanasema nini. Hallelujah. Ni vyema kuangukia kwa mkono wa Bwana.
Nũseo kũvalũkĩla mokonĩ ma.
Amen. Sasa tutamalizia na yule hakutii.
Nobulayi khukwa mumikhono kya Wele.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Ni kwa kuwa ni vyema kuangukia kwa mkono wa Bwana. Haleluya. Hata yakiwa mazuri ama yakiwa mabaya, Yesu Kristo atabaki kuitwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yanapokuwa mazito wala mepesi, natangaza asubuhi ya leo kwa jina la Yesu ya kwamba yeye atabaki kuitwa Mungu. Watutembelea wasipotutembelea, Bwana atabaki kuitwa Mungu.
Yes.
Wakupende ama wakuchukie, Kristo atabaki kuitwa Mungu.
Atatutembelea. Bwana ametupenda. Yes.
Ni kwa kuwa ni vyema kuangukia katika mkono wa Bwana.
Kwa mkono wa Bwana. Yes.
Ni kwa kuwa Bwana hawezi akakuachilia, Bwana hawezi akakudharau.
Yes, Lord.
Hiyo hali inayokusumbua asubuhi ya leo, Bwana ako na suluhisho.
Yes, Lord. Yes. Ndio Bwana.
Anasema piga magoti uniombe, nami nisikiaye kwa moto nitajibu kwa moto.
Yes, Lord. Yes.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi.
Yes, Lord.
Ni kwa kuwa Bwana yunazi.
Hey!
In the mighty name of Jesus Christ.
Thank you, Jesus.
Praise the name of the Lord Jesus. Kwa nini uteseke mpendwa? Na tuko na jina lililo juu ya majina mengine yote. Haleluya.
Yes, Lord.
Halinganishi na wafalme wa dunia.
Yes.
Yeye alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
Amen.
Yeye alikubali aibu, ila alikuwa yeye ni mfalme. Jina la Bwana liinuliwe.
Yes, Lord.
Aliweza kubeba kama kondoo inayopelekwa katika machinjo, akiwa anajua utukufu wote ni wake. Jina la Bwana liinuliwe. Ni kwa nini tusumbuke?
Amen.
Ni kwa nini tuone kana kwamba Mungu ametuachilia? Asubuhi ya leo jipe moyo ya kujua hiyo hali ambayo ni sumbufu. Kristo ako na dawa. Kristo ako na jibu. Mwambie tu Bwana na atatenda. Simama kwa miguu yako mbele za Bwana.
Amen.
Thank you Jesus, we worship you.
Lord, we thank you.
Thank you Father, we honor you.
We exalt your name.
Asubuhi ya leo ningependa hilo jambo ambalo limekuwa mlima katika moyo wako, kwa sababu wakati Bwana alikuwa anajiandaa kwa ajili ya hili neno, nilikuwa ninahisi ya kwamba kulikuwa na uzito katika ulimwengu wa roho, ya kwamba kuna watu wamefika mwisho, kuna watu wamefika mwisho, kuna watu wamelemewa na mizigo mizito, kuna watu ambao hawajui hata baada ya hapa wataenda wapi. Kuna watu hawajui watafanya nini kesho. Ni siku ya kurudi shuleni, wamekosa karo ya shule. Bwana anasema yuna suluhisho ya kuweza kushughulikia hizo hali ambazo ni sumbufu katika maisha yako. Bwana anasema ako na jibu. Mambo mengine yanakuja ili yatukaribishe katika miguu ya Bwana. Mambo mengine yanakuja ili imani yetu iweze kujaribiwa. Mambo mengine yanakuja ili Bwana ajichukulie utukufu. Mwambie Bwana hauwezi pasipo yeye. Thank you, Father.
Yes, Lord.
Haijulikane wewe ni Mungu.
Ye.
Haijulikane wewe waweza. Haijulikane, haijulikane watenda mambo makuu. Haijulikane duniani kote. Ijulikane, ijulikane
Wewe ni Mungu. Ijulikane, ijulikane, wewe waweza. Ijulikane, ijulikane, watenda mambo makuu. Ijulikane duniani kote, ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Inulia mikono yako. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Kabadilisha yako ukamuita Israeli, maana yake kubarikiwa, nami naomba kubarikiwa nawe. Kabadilisha yako tena, ukamuita Israeli, maana yake kubarikiwa, nami naomba kubarikiwa nawe. Kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Nahisi kwamba kuna watu wamefika mwisho. Nahisi kwamba kuna watu wamefika mwisho katika hali zao, wanaona kana kwamba Mungu wao amewaachilia, wanaona kana kwamba Mungu wao ameweza kuwaachilia. Asubuhi ya leo, kwa mamlaka niliyopatiwa, nasimama kutangaza ya kwamba mambo yaliyokutesa na kukusumbua, Bwana anaenda kuyafikisha mwisho. Bwana anaenda kuyafikisha mwisho. Haijalishi ni njia gani Kristo atapitia. Kile ninachojua ni kwamba aliyonitetea wakati ambapo nilikataliwa, aliyenipigania wakati ambapo nililemewa, huyu Mungu yuko hai, ana uwezo wa kututetea asubuhi ya leo. Natoa nafasi hii uje kwa upesi, ili tukaweza kuamini Mungu kwa pamoja, ili tukaweza kumuomba Mungu kwa pamoja, akaweza kukutana na mahitaji yetu katika jina la Yesu. Yale hatuwezi Baba anaweza. Yale hatuwezi Baba unaweza. Hatuwezi. Mambo yale mimi siwezi Baba Unaweza, hatuwezi Baba, unaweza Baba, unaweza Baba,
Unaweza.
Mambo yale hatuwezi Baba, unaweza, hatuwezi Baba,
Unaweza.
Mambo yale yamenisonga Baba, unaweza.
Hatuwezi Baba, unaweza.
Baba,
Unaweza.
Inua Bwana moyo wangu, inua Bwana, haleluya. Inua Bwana moyo wangu, inua Bwana, haleluya. Inua Bwana moyo wangu, inua Bwana, haleluya. Amini Bwana, moyo wangu, amini Bwana, haleluya. Haleluya. Endelea kumwambia Bwana asubuhi ya leo. Mwambie Bwana umekuja ili akaweze kukutana nawe. Mwambie Bwana umekuja ili akaweze kukutana nawe. Fungua kinywa chako mpendwa, katika jina la Yesu. Na wale ambao wamebaki kule kwa viti, ningeliomba ukaweza kuinua mikono yako. Mbele za Bwana asubuhi ya leo. Mbele za Bwana asubuhi ya leo. Wachungaji tulio mahali hapa, simama nyuma ya hawa watu ili ukaweza kuwaitishia neema, ili ukaweza kuwaitishia neema, ili ukaweza kuwaitishia huruma. Oh, huruma Baba, huruma zako Emmanuel, huruma zako Baba yangu, huruma zako Jehova Nisi, huruma zako Jehova Rafa. Thank you for thy faithfulness, O God. Thank you, King of all the glory. Baba, tumekuja mbele zako ili Bwana ukakutane nasi. Baba, tumekuja mbele zako ili Bwana ukatuondolee mizigo mizito. Baba, tumekuja mbele zako ili Bwana ukatutazame kwa macho ya huruma. Baba, sina cha kuwapea, lakini kile Bwana umenipa ndicho Bwana nitaachilia juu ya maisha yao. Bwana ukawabadilishie wimbo, Baba ukawabadilishie majina, Baba ukawabadilishie ushuhuda. Tazama Baba, hawawezi. Tumekuja ili Bwana ukawashughulikie.
Yes, Lord.
Wewe ni Mungu pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
Wewe ni Mungu
Pasua
bahari,
haufananishwi
na kitu kingine,
haufananishwi,
haufananishwi na kitu kingine.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
Unatoa baraka ambazo wanadamu hawezi kutoa.
Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unaponya magonjwa ambayo wanadamu hawezi kuponya. Unatoa faraja ambazo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu. Haufananishwi na kitu. Haufananishwi na kitu kingine. Hasira, kairi mabaya, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Wewe ni mwepesi
Mwepesi wa hasira,
na
mabaya, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi.
Haufananishwi na kitu
In the name of Jesus. Kila maagano yavunjike. Kila maagano yavunjike.
Vunjike, yavunjike, yavunjike.
Kila maagano yavunjike. In the spirit of limitation, in the mighty name of Jesus, any stubborn limitation, wherever you are, in the name of Jesus, I come against you right now.
Fire! Be broken, be broken, be broken, be broken, be broken, be broken.
I come against you right now. Maisha yake yaachiliwe. Maisha yake yaachiliwe.
Yes, yes.
Kila maagano yavunjike.
Achiliwe katika jina la Yesu Kristo.
Kila maagano yavunjike. Kila maagano yavunjike.
Vunjika,
Any spirit of limitation,
In the name of Jesus.
vunjika.
Baba, naielekeza kuzimu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, Jesus.
Katika jina la Yesu. Dada huyu afunguliwe.
Funguliwe,
Dada huyu afunguliwe.
Afunguliwe katika jina la Yesu
funguliwe.
In the name of Jesus.
Kristo.
Jesus' name.
Thank you, Jesus.
Yesu wa hasira, kairi mabaya, haufananishwi na kitu, haufananishwi,
Fananishwi na kitu kingine. Hafananishwi na kitu kingine.
haufananishwi,
Hafananishwi
haufananishwi,
Hafananishwi
na kitu kingine.
haulinganishwi,
Haulinganishwi na kitu kingine.
haulinganishwi,
Haulinganishwi na kitu kingine.
Mwepesi wa hasira na kairi mabaya, Jehova
hafananishwi na kitu kingine.
haufananishwi.
Hafananishwi
Na kitu kingine.
Unatoa faraja ambazo
Wanadamu hawezi kutoa.
unaponya magonjwa ambayo
Wanadamu hawezi kutoa.
Jehova haufananishwi,
Na kitu kingine.
haufananishwi. Wewe Jehova,
Na kitu kingine.
mwanzo tena mwisho,
na kitu kingine.
uliyepigania,
Na kitu kingine.
unayerejesha
Haufananishwi na kitu kingine.
wapanguza
Haufananishwi na kitu
Unayekumbuka haufananishwi na kitu aliyeinua wagonjwa wote, mwepesi wa hasira, si kama mwanadamu, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu. Wewe ni Bwana,
Wewe
Yesu,
Yesu
zilizotengenezwa
haufanani
bahari za wachawi haufananishwi.
Ijulikane
Julikane.
unaponya, Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba uko. Mungu na ijulikane, ijulikane kwamba uko. Mungu wa Eliya, na ijulikane unarejesha,
Za giza zivunjike. Kila roho ambayo inaweza kuwa imejituma, kila roho ambayo inaweza kuwa imetumwa kinyume na maisha ya huyu dada, any spirit of limitation, any stubborn limitation, he was brought the glory to the name of Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Baba, nainuka kinyume na hizo nguvu, nainuka kinyume na hayo maagano, nainuka kinyume na hayo maagano, kila maagano yavunjike, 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 kila maagano yavunjike.
Yes. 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 Yavunjike. Yavunjike. Yateketee. Yavunjike. Yavunjike. Yavunjike.
Wherever you are, in the name of Jesus, wherever you are, in the mighty name of Jesus, wherever you are, in the mighty name of Jesus.
Vunjika. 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 Jesus name. Yes. Yes, Lord.
Maagano yaachilia mwili wake, achilia mwili wake, achilia mwili wake, achilia mwili wake.
Achilia. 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 Achilia.
Holy Ghost fire, achilia moto, moto kwa hiyo kichwa, moto kwa hiyo tumbo, moto kwa hiyo miguu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto kwa hiyo tumbo, moto kwa hiyo tumbo, moto kwa hiyo tumbo.
Fire. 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 Water. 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 Water.
Wherever you are, in the mighty name of Jesus, nainuka kinyume nawe.
Fire. Jesus name. Fire.
Holy Masaka yangu, achilia moto, moto kuteketeze, moto kuchome, moto kuchome, achilia mwili wake, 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 in the name of Jesus.
Fire. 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 Jesus name.
Moto kwa kichwa, moto kwa miguu, moto kwa kichwa, moto kwa mwili, moto
Yes. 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 Yes.